Aliye hai kuliko simba aliyekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani kulizungumza kundi la watumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania ambapo wamekuwa majasiri wakiendelea kusema kweli ya Bwana. Lakini pia kuna ukakasi juu yao. Kuna mahala hawajaendana, hawajaelewana vizuri. Hawa watu tunaowazungumza hapa ambao ni bora kabisa, ambao katika nchi ya Tanzania wana jina kidogo na wanajaribu kanisa wanajaribu kulirejesha katika sura halisi. Hawa watu ni wa maana sana mtakaposhikamana. Natamani nianze na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Mahali popote ujumbe huu utakapokufikia, mzee wa imani, niseme tu kitu kimoja. Ni wa maana sana katika ulimwengu kote duniani kwa sasa. Ni wa maana sana mafundisho mnayoyatoa, ambapo mnaendelea kuendelea kujitia moyo. Na ninazungumza na Mbarikiwa wa Kipesile pale popote alipo, ujumbe huu uwafikie hawa watumishi wa Mungu. Lakini bado ninazungumza na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa pale ulipo uweze kunielewa, na ujumbe huu utawafikia wakati tunaendelea kushare. Pia ninazungumza na Obedi Katunzi mahali popote ulipo, rafiki, mtu wa Mungu, askari pia wa Kristo. Ninaendelea kuzungumza na akina Magembe mahali popote walipo, mtu wa Mungu. Ninaendelea kuzungumza na wakina Aston Adambaya mahali popote walipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nikimsema Obedi Katunzi nimesema system ya kina Aston kwa sababu yeye ndio yuko katika nchi ya Tanzania. Ninawasema ambao wako katika nchi ya Tanzania kwa sasa. Nimeanza na Pascal Cassian, nimeanza na Mbarikiwa wa Kipesile, nimerudi kwa Obedi Katunzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekaja kwa mzee Magembe. Bwana atusaidie sana. Nimekuja kwa kina Gwajima. Ninatamani msikize kwa makini, mimi kijana au mjumbe niliye mdogo, kama sauti ya mtu aliye nyikani, na wengineo kwa majina yenu. Ningeweza kuwaorodhesha wote katika hapa, lakini kwa sababu majina ya wengine si ya juu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninasema neno moja hili kwa kusudi kabisa. Ninyi hapa nitatumia ile lugha, hii lugha mtanisamee. Mhubiri 9 mstari wa 4. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Pascal Cassian uko hai kwa jina la Bwana. Mbarikiwa uko hai kwa jina la Bwana. Obedi Katunzi uko hai kwa jina la Bwana. Moses Magembe uko hai kwa jina la Bwana. Na baadhi ya watu ambao sijawataja majina yenu, ambaye mmeendelea kusimamia katika ukweli, mmeendelea kusimama katika injili ya matengenezo kuliko simba aliyekufa. Nyinyi ni mbwa mlio hai, mnaendelea kubweka, mnaendelea kukaa katika nafasi zenu na watu wanabadilishwa, kuliko simba aliyekufa. Watu walio ni maarufu, wakina MPM, simba waliokufa, walio katika taifa wengi, wakina Mamposo waliokufa, ambapo ni simba lakini wameshafariki. Anasema Bwana wa majeshi, heri walio hai ambao ni mbwa kuliko simba aliyekufa. Na anasema ya kwamba na wanaoambatana na hao watu wanatumaini ndani yao. Sasa watu wa Mungu, nina ujumbe kwenu na nitaendelea kuwaeleza hii kweli sana. Nimeendelea kuumizwa sasa na nyinyi, kuna mahali mnafeli. Kitu kimoja tu, hamna umoja ndani yenu. Bwana tusaidie sana. Hamna umoja ndani yenu, ndo maana kuna mahala utajikuta nguvu yetu ya utakatifu tuliyoichagua inajikuta inapigwa. Tunapigwa mtumishi wa kweli mmoja anakosa kibali, maanake wenzake nao wanamgeukia kumshambulia. Maanake tunakuwa kama maadui. Bwana tusaidie sana. Na wakati sisi ni mbwa tulio hai ambao tunatoa mafundisho yenye hai, na watoto wa kiroho ambao wanaendelea kuifuata hiyo imani, maanake wanatumaini la uhakika. Maanake watu walio katika injili njia ya kina Magembe wanapoona ya mfano, kwa mfano mtumishi wa Mungu Mbarikiwa anahubiri injili ya matengenezo, injili ya kudumu katika haki, injili ya kuacha dhambi na kutamani kubadilisha kanisa, yawezekana wa mtu mmoja waamini anaona kwamba hii sio kweli. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, nataka nikuambie mtumishi wa Mungu Obedi Katunzi, nataka niwaambie wote na Yoshua Evangelist ambao mko katika Tanzania yote hii, ninachoomba mshikamane sana, kwa sababu ninajua kundi ambalo Yesu pamoja na changamoto alizopitia alikuwa na system ambao walikuwa na lugha moja, ambapo tatizo au walipotaka kumwokoteki, maanake ile system ilikuwa na nguvu, ilikuwa na utisho, serikali ya mbinguni ilikuwa ikiketi ndani ya watu walioambatana naye. Kwa hiyo kulikuwa na kirahisi sana kushinda. Walikuwa wakitamka sauti, ilikuwa ni upanga ndani ya taifa, ilikuwa ni upanga ndani ya kanisa, ilikuwa ni sauti ya radi. Maanake watu walipokuwa wakisema lile neno Yesu Kristo, watu walisadiki, walishuka chini, watu walianguka, hata kama alikuwa anakwazwa, lakini ilikuwa ni neno la kweli, watu waligeuka. Walishindwa namna ya kumuua, walishindwa namna ya kumtesa. Kwa sababu gani? Alikuwa na system. Watumishi wa Mungu tunajaribu kukaa katika kweli, lakini tunajikuta hatuna system, hatuna sura ile moja. Unajikuta tu tuko, unajikuta wenzetu anapokuwa ameshikiliwa mahala, tunajikuta kana kwamba hatuko katika njia moja, tunaonekana tena wengine kama simba aliyekufa. Bwana tusaidie sana. Kwa lazima hili watu wa Mungu tufanye matengenezo sana, tufanye matengenezo, na lazima tukae pamoja tuweze kukaa. Unapoona huyu mtu anakosea, kwa sababu ni mbwa aliye hai, tuna wakati wa kukaa. Kristo anakuja kuchukua kanisa. Tuna wakati wa kukaa na kuendelea kuonyana na kujiambia, jamani, watu wa Mungu, naomba tukae hapa kwa wakati huu tufanye hiki, maanake umoja huu utakuwa na nguvu. Lakini kama mwingine atakuwa huko, mwingine anamponda mwenzake kwa habari ya wokovu, kwa habari na hiyo, unamwona amenyoka katika kweli, unashindwa kukaa naye, unashindwa kumwonya kwa upole, kama vile Kristo alivyokuwa akionya system yake, akamwambia kaa hapa, msikae hapa. Maanake tutajikuta tutakuwa na nguvu kubwa sana, tutakuwa na uwezo wa kulionya kanisa, tutakuwa na uwezo wa kulionya taifa letu tunapokuwa limeenda kinyume na sheria ya Kristo, kwa sababu sisi ndio sauti ya mwisho, ndio watu ambao tumepewa kusimamia dhambi zetu. Tusienende tena kwenye hawa simba waliokufa ambao wana uwezo ndani yake, wamegeuka. Mtu wa Mungu akaimba, wanafata vibunda. Bwana saidie sana. Wanatembea katika njia za mauti. Maanake liko kundi ambalo linaambatana na watumishi wa Mungu, liko kundi liko Marekani linawatazama wakina Mbarikiwa, liko kundi katika mabara ya Kongo linawatazama wakina Paskali, wakina Magembe, lakini bado wana maswali wanajiuliza, hawa watu umoja wao ukoje? Wakina Obedi Katunzi, hawa wana umoja gani ndani yao? Mbona kama watu lakini wako wanahubiri injili ambayo inatubariki na injili ya matengenezo kabisa, lakini mbona kama kuna mahali naona kana kwamba hakuna mwenendo wa pamoja, hakuna umoja. Bwana tusaidie sana. Sasa ninataka niwaambie kwamba na wale wafuasi ambao mnaendelea kufuatana na watumishi, mtu yoyote anayehubiri habari ya utakatifu utaendelea kumwona amejikita na kanisa kugeuzwa sana likiwa katika sura nzuri. Ndio maana utakuta watu wao wanahubiri sana kwa habari ya kweli. Wakina Obedi Katunzi nao wanajaribu kujikita, kujaribu kufunua ukweli uko wapi. Utajikuta lile kanisa linaendelea kupata nguvu. Utajikuta kanisa utaliona litaendelea kurejesha ile injili ya kweli. Kwa hiyo tutakapokuwa tunacho kikosi hiki, tutakapokuwa tuna umoja, tutaweza kupiga tarumbeta katika nchi ya Tanzania na tutaeleweka. Bwana tusaidie sana, na tutakuwa na nguvu kubwa. Yesu tunamwona katika nchi ya Yeriko. So kitabu cha Luka 9 mstari wa pili, alipokuwa akiingia Yeriko, makutano tu yalipiga kelele walipokuwa akiandamana na kusema, hapana, hii habari hatuikubali, hapana, sikieni njema habari ya ufalme wa Mungu. Yaani kabla Kristo hajazungumza, Nataka nikwambie watu walijua walikuwa wakimaanisha nini. Maanake ile system tu atakapoiona wajue kwamba haitaki hiki. Wakina Gwajima ambao wanajaribu kuleta ile ujasiri na ile namna ya kutamani kuhubiri kweli na kutamani kusimama, imani pasipo matendo imekufa. Kwa watu.